Habari mtazamaji wa Manye Media, jina langu ni Emily Mwaipopo. Leo tumefika ofisini kwa mwenyekiti wa chama cha madereva ya masafa marefu Tanzania, yani Long Distance Truck and Bus Association TLDT, Hassan Dede. Tuko hapa ofisini kwake tuzungumze mambo mbalimbali yanayohusiana na madereva wa masafa hayo kutoka nchi mbalimbali. Yeye atatueleza changamoto ambazo wanakutana nazo yani pamoja na shoti za mafuta, lakini pia zile migogoro na ile migomo, lakini mchango wa serikali katika chama chao ni upi? Yani serikali ina mchango gani katika chama chao hii cha TLDT? Hassan Dede huyu hapa, twende tuzungumze naye, umsikilize atasema nini kuhusiana na madereva Tanzania.
Sisi kama chama hilo pia ni jukumu letu sisi kama chama, kwa sababu madereva wote kama inavyosema katiba yetu kwamba dereva tunamsimamia wakati anapopata kazi mpaka anapokwenda, mpaka hususan akiwa kwenye kazi yake. Kwa sisi ni jukumu letu kujua kwamba kwa kampuni gani changamoto zilizopo, ni wao kama wa madereva wanachama kuleta changamoto kwenye ofisi kwamba hizi changamoto sisi tuna changamoto hizi hizi na hizi na hizi. Kwa sisi kama chama hatukurupuki nazo, tunachukua zile changamoto tunakwenda kuonana na wahusika. Baada ya hapo tunashirikisha serikali yetu, mwisho wa siku maamuzi yanatolewa juu ya kile ambacho kinaendelea juu ya mwajiri yule au juu ya yule mfanyakazi, kinachofanyika juu ya kampuni hiyo.
Na tunaona mambo yamebadilika sasa, tumeanza kusikia malalamiko mengi kuhusu shoti za mafuta. Hii imekaaje kama wewe mwenyekiti wa chama hiki?
Ni kweli hilo ni issue ambayo ukisikia ni swala la mtambuka. Swala la shoti ni swala pana sana, ni swala pana kwa sababu sitaizungumzia kwa undani sana kwa leo, kwa sababu tunakwenda kwenye mkakati maalum wa kuweza kuzibaini hizo shoti zinafananaje, zinasababishwa na nani na nani anasababisha na nani na yeye anachochea au zimekaaje. Kwa hiyo tunasema no research don't like speech. Kwa hiyo huwezi kuzungumza kitu bado hujafanya research. Kwa hiyo tunategemea sana kufanya research, kushirikiana na waajiri, kushirikiana na serikali kwa ujumla, kuona sasa nani ni nani anahusika na nini na mwisho wa siku nini kinafanyika.
Okay, sawa sawa. Na juzi kulikuwa na vuguvugu la mgomo pia, madereva walipelekwa ndani kwa ajili ya shoti hizo. Unaweza kutuelezea imefikia wapi mpaka sasa?
Shoti, yani issue ya shoti ipo, issue ya shoti ipo, na hizo na watu kwa kweli watu ndani wanawekwa sana. Ndio tunasema sasa, tunaposema kwamba tunakwenda kudai haki, tunapoomba haki kuna wajibu. Haki inaenda na wajibu wake. Kwa hiyo wajibu wetu ni nini sisi kama madereva kufanya ili kuweza kuepuka na haya? Kwa hiyo lazima ndio kusema kwamba lazima tufanye uchunguzi wa kina. Hatuwezi kulizungumza jambo hili tu juu juu kwa juu. Kweli shoti zipo na kuna mahali zinasababishwa, hatuwezi kuzungumza hapa, lakini pia kuna mahali na sisi pia tunachangia, hatuwezi kuzungumza hapa zinachangiwaje, lakini muda wake ukifika tutatoa statement ya sasa ya kuhusiana na shoti hii. Ndani ya kipindi hiki kipindi tunaendelea kufanya mchakato ya kubaini sasa kuwa na mimi napenda sana kwenda na ushahidi, kuja na neno ambalo na kinachokizungumza naweka nacho kuliko kusikia tu. Sipendi kuchukua mambo kwenye magurupu, kuchukua mambo kwenye mtandao na kuyafanyia kazi. Napenda kwenda field na kwenda kuona jambo limekaaje, mwisho wa siku nilete kwa waungwana, ndugu zangu, hapa tunateleza hapa, serikali inateleza hapa, tunataka tuboreshe kutoka hapa kwenda hapa. Kwa hiyo hayo yote yapo yanatokea, ni kweli. Madereva wetu wanapata changamoto, wanapitia changamoto hizo kwa namna ya ushushaji, namna upakiaji, kuna changamoto nyingi za kuzibaini. Kwa hiyo tunategemea sana, kwa sababu serikali ipo na iko makini. Tumeshawasilisha malalamiko yetu, tumeshapeleka. Nadhani hata jana nimepeleka mawasilisho haya ya hizi shoti. Kwa hiyo tunaendelea kuzichuja kabla hatujazitolea maamuzi, ili tukishatoa maamuzi sasa tunakwenda kutekeleza. Kuna issue ya kutoa ni habari nyingine, kutoa taarifa ni habari nyingine, issue ya kuchukua hatua ni habari nyingine, issue ya kutekeleza ni habari nyingine. Kwa hiyo zote hizo tunahitaji kuzichukulia maamuzi kwa wakati utakapofika.
Unazungumziaje swala la mafuta kupanda?
Swala la mafuta kupanda, sisi kama chama cha madereva, sisi kazi yetu ni kutekeleza wajibu wetu. Wajibu wetu sisi ni kusafirisha mizigo na kuwasafirisha abiria. Swala la mafuta kupanda ni swala la wenye magari, maana sisi hatununui mafuta bali wanunua wenye magari. Kwa hiyo sisi kama chama tunajikita sana kuona maslahi ya dereva yanaongezeka na wala sio kupungua.
Umeelewana eh? Shida yetu ni kuona dereva wa nchi hii anathaminika, anaonekana huyu dereva akishuka unasema this is my professional. Sio anashuka dereva kavaa singilendi, dereva kachoka, alafu katoka Kongo na kati katoka kupeleka mzigo, lakini pia kutangaza nchi yake. Kwa hiyo tuna imani hiyo kwamba kupanda kwa mafuta ni moja ya kupanda kwa uchumi pia, kwa sababu vitu vinavyopanda na vitu vingine vinafanya nini? Vinashuka. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yatakaa sawa. Wao kama wamiliki, hilo ni la kwao. Hata mafuta angeuzwa lita moja shilingi 10,000, sisi haituasili. Sawa, atanunua mafuta ataweka. Kutuasili kwetu sisi, mwenye mali akishindwa kununua mafuta akasema nimepaki gari langu siwezi kuendelea, maana yake sisi hatuwezi kufanya kazi, ndio tatuasili.